Kijana mmoja alikuwa akiambiwa ni babu yake, kijana mmoja alikuwa akiambiwa ni babu yake, mjukuu wangu, siku utaoa usiambie bibi yako mambo yote. Usiwahi kumwambia bibi yako mambo yote siku utaoa. Huyu kijana akawa anafikiria, kwa nini babu yangu huwa ananiambia hivyo? Ni nini huwa ananiambia? Kwani anaambia, akamwambia mwanamke, inaweza kuwa mmekosana, zile siri zako zote akazitoa. Ule udhaifu wako uliofanya akautumia kukupiga vita nao. Basi yule kijana alikaa akafikiria, akasema acha nijaribu hili la babu kama ni la kweli. Akaenda huko nyuma nyuma nyuma, akachinja chinja kondoo, akikatakata vipande pande kondoo, akiweka kwa gunia. Basi kuna mzee alikuwa anawasumbua hapo kwao akiwa mchawi mchawi. Akaja jioni akamwambia bibi yake, njoo uone. Bibi akaenda kumulika tochi, ni gunia limejaa damu. Bwana akamwambia, yule mzee ambao ni mchawi nimemuua mimi, acha kutusumbua, ndio huyu ako hapa kwa gunia. We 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 we. Yule bibi, yule bwana aliyemwamini alitoka hapo na nduru na kumwambia, shauri yako, umeua. Kumbe umeua mzee wa watu. Kumbe wewe wanga ni muuaji. Hata mimi utaniua, naenda kwetu. Kumbe wewe ni mtu ambao hufai. Wewe akapiga nduru mpaka watu wakakuja. Unaona yule bibi? Yaani bibi hakuwa mshirika ukweli wa yule bwana. Angalia na muitania, watu wakaja wakamtia pingu, wakamuitia polisi, gunia lilikuwa pale limefungwa, akapelekwa polisi. Basi polisi wakasema sasa kama mzee amekatakatwa na ako hapo kwa gunia, basi mumwageni hapa chini, mwaga huyu mzee hapa chini tumuone amekatakatwa vipi. Ile gunia ilipofunguliwa kumwagwa ni vipande vya kondoo. Bibi akaulizwa, mbona umesema ni mzee ameuawa? Akasema hapana, ameniambia hivyo huyu. Bwana akaulizwa, kwa nini wewe umesema umeua mzee? Amwambia hapana, kuna hadithi nilipewa ni babu yangu, nilikuwa nataka kujaribu kama huyu bibi yangu niko naye kweli ama ni bibi hako juu juu na mimi. Nilikuwa nataka kujua ni bibi mshirika wangu wa kweli, ako na upendo wa dhati ama ako namna gani. Na sasa nimejua huyu si bibi tena, hawezi kunisitiri, hata nikifanya kitu kibaya hawezi kunisitiri. Na hiyo kesi ikaishi hapo. Bibi alifunga virago polepole mwenyewe akaenda kwao, manake ashajulikana. Kwa hii hadithi wanaume nawafundisha, usiwe ambia bibi yako vitu vyote katika maisha yako. Wacha hata vingine wakati utakufa ukufe vifaidishe watu wengine wa huko nje. Hiyo ni baraka. Usiwahi kumwambia bibi yako chochote. Huyu mbibi ni mtu wa kwingine, hamna uko na yeye. Atakuja kukusaliti siku mnakosana wanaume.